Kikosi cha zimamoto kimefanikiwa kuzima moto uliotokea katika duka la kuuzia chipsi lililopo maeneo ya Magomeni Jitini, wilaya Mjini Unguja. Tukio hilo limetokea majira ya saa 9 kamili jioni na kusababisha hasara kuungua kwa vitu mbalimbali vilivyomo ndani ya duka hilo. Kikosi cha zimamoto kimefika eneo la tukio mara tu baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuzima moto huo kwa mashirikiano ya kituo cha Mjini na Mwanakwerekwe pamoja na wananchi wa eneo hilo. Akizungumza juu ya tukio hilo, sheha wa shehia hiyo Ali Hamdu Shumbangi anaelezea jinsi alivyopata taarifa pamoja na kuwashukuru wananchi kwa mashirikiano aliyotoa katika tukio hilo.
Kwa hivyo nilipokuja natoka kusurvey kwenye shehia yangu Msumbiji, na kuja ndo naona moto unawaka, na nikauliza nikaambiwa kwamba kikosi kinachohusika cha fire kishapigiwa simu na nashukuru kimefika. Kwa hivyo hakuna madhara makubwa ambayo yametokea kwenye tukio hili. Pembezoni mwa maduka mwa kawaida watu wamewahi kutoa hiki kile na kile. Kwa hivyo nashukuru ushirikiano tuliokwenda nao si mbaya, mzuri, na tuwe na imani hiyo na tuwe na moyo huo. Wakati linaotokea tukio lolote tupambane nalo.
Naye msaidizi mrakibu wa kikosi hicho ASF Halfani Suleiman Pandu anaelezea jinsi walivyokabiliana na moto huo sambamba na kuitaka jamii kuwa na utaratibu wa kuweka vifaa vya kuzimia moto fire extinguisher katika maeneo yanayofanyia kazi.
Kuna maduka matatu tumeyaokoa, kwa duka la mabati na duka la vitu udongo na pesa taslimu tumeokoa. Ushauri kwa zimamoto, maduka yote wawe na vizimia vya moto, portable dry powder. Hii ni first aid, unapoanza tule moto basi waweze kuzima.
Nao mashuhuda anaelezea jinsi walivyoshuhudia tukio hilo na kukishukuru kikosi cha zimamoto kwa kufika kwa wakati na kufanikiwa kuzima moto huo.
Kutokeza hivi na ukuta moto unawaka sana. Nikaona hapa pana nini, mbona pana moto? Nikasema bora niende nikauangalie. Shanifahamu. Kuangalia moto ndo mimi nikasimama na kwenda kuuzima moto. Katafuta maji nini kila kitu. Unaona? Jamani moto moto, wapigeni watu wa fire.
Tulivyowapigia wazima moto wamejitahidi, alhamdulillah, wamekuja kwa wakati, kwa sababu mwanzo sisi wenyewe tumechukua maji na matope kwenda kuzimazima, lakini wao Mungu ajalie wamekuja mapema, wamewahi ndani ya wakati.
Kikosi cha zimamoto kimefanikiwa kuokoa mali mbalimbali katika tukio hilo kama vile vinywaji, saruji, mabati na chanzo cha moto huo inasadikiwa kuwa ni hitilafu ya umeme. Nikiripoti Lafhat Mohamed.